Nawasalimia tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana wa Sabato asifiwe. Kwa wageni, mimi ni ndugu Jona Waitage, mume wa mke mmoja, baba wa vijana wawili, na nawapa salamu zao. Amjambo. Nisingependa kupoteza wakati tena, bali twende kwa moja kwa moja katika mahubiri ya leo. Na mahubiri yetu ya leo ni Jesus Power of God, ama Yesu nguvu ya Mungu. Leo ikiwa ni siku nzuri tu ya Adventist Muslim Relations, huenda tukapeleka mahubiri yetu katika kiwango kingine. Lakini kwanza, leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 12, baada ya siku tatu itakuwa tarehe 24, usiku wa manane, jamii kubwa ya wanadamu hapa duniani watakimbia makanisani kwa jina la si Yesu, kwa jina la Christmas, lakini wanalipandikiza, wanasema ni Yesu alizaliwa. Ningependa kuweka mambo laini, usije ukapatikana. Nimepata, mumenishika hapo vizuri eh? Usije ukapatikana kwa miongoni mwa watakaofanya mambo matatu yafuatayo. Moja, watakao kuwa miongoni mwa kudanganya wenzao kuambia Merry Christmas. Jambo la pili, usiwe miongoni mwa watakaosema Yesu alizaliwa Disemba 25 ama usiku wa tarehe 24. Jambo la mwisho, usiwe miongoni mwa watakaosaidia shetani kusherekea siku inayoitwa Krismasi. Sasa nataka kutangaza yafuatayo. Kwanza nitawapeleka vitabu viwili haraka sana. Siombi leo kusomewa chochote. Fuata kwa Biblia yako unayofahamu wewe mwenyewe. Nitakusomea. Kama hauna Biblia, kaa starehe leo. Leo ni starehe, nitakusomea. Na kwa sababu hili sio fundisho langu, nitalipeleka spidi. So shikilia vizuri, twende pamoja. Kitabu ni cha Luka 2. Hapo ndio nitakusomea na Mathayo 2. Na katika mtiririko wa uandishi wa Biblia, bila shaka unapoangalia kitabu cha kwanza katika uandishi wa Biblia sio Mathayo ikafuatwa na Marko na Luka na Yohana. Kitabu cha kwanza kuandikwa katika Biblia ni kitabu cha Marko. Uandishi wa Biblia katika kuviweka vimewekwa kwa mtiririko wa Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo. Lakini katika uandishi kile kitabu kilichoandikwa cha kwanza kwenye Agano Jipya ni kitabu cha Marko. Kwa hivyo katika mtiririko wa hadithi za kuzaliwa kwa Yesu, kitabu baada ya Marko, ambaye Marko yeye hajaelezea kuzaliwa na kwa Yesu na mtiririko wake, walioelezea ni wawili peke yao, ni Mathayo na Luka. Katika mtiririko wao wa nani aliyeandika wa kwanza ni Luka. Luka ndiye aliyekuwa wa kwanza, ijapokuwa anatuambia yeye alifanya utafiti, lakini yeye akawa ndio mwandishi wa kwanza. Kwa hivyo mtaniruhusu nianze na Luka 2, kwa hivyo ndio ya kwanza, alafu niende kitabu cha Mathayo 2. Nitasoma kwa mtiririko kisha nitaelezea na sitasoma yote. Luka 2 inasema, siku zile, nimeanza aya ya kwanza. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandike orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hiyo ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa kila mmoja mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya, Toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile, naongea juu ya Galilaya, naongea juu ya Galilaya. Na katika mji ule, nchi ile, niko mstari wa 8. Nchi ile ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Yesu. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya ng'ombe. Taarifa mpya ni hii, taarifa mpya ni hii, ndio niende kitabu cha Mathayo. Na taarifa mpya ni hivi: Yesu anapozaliwa katika eneo la Galilaya, mji wa Nazareti, amezaliwa kipindi ambacho wana wa Israeli, watu wa Galilaya, wafugaji wao walikuwa nalala porini, makondeni, in the fields. Na unapoangalia katika historia, sijaongea Biblia hapo, historia. Unapoangalia katika historia, inapofika kuanzia mwezi wa 10 ikielekea mwisho, ingia 11 na 12, maeneo ya Middle East inaingia kipindi cha winter, kipindi cha baridi. Na haiwezekani wafugaji walale nje kwa porini, makondeni wakati kuna winter. Lakini unapata wamezaliwa, Yesu anapozaliwa anazaliwa wakati wachungaji wako nje. Jambo la pili, hawa watu wanapokaa pale, ujue ya kwamba Yesu anapozaliwa anazaliwa wakati wa summer, wakati wa summer, wakati sky ama mawingu yako very clear, kumaanisha wataalamu wa nyota wanaweza kubainisha kwamba hii ni nyota ya kawaida na hii si nyota ya kawaida. Hata wasomaji wa nyota tutawajua saa hii, walisoma nyota wakati nchi ilikuwa clear sky, ama hali ya anga ilikuwa ni tulivu. Kwa hivyo haikuwa wakati wa winter, wakati wa baridi, wakati watu wanaweza kwenda nje. Mathayo 2, wacha nikusomee pia hapo haraka haraka. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kusujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika yeye na pia pamoja na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Wacha nifike hapo. Unaposoma chini kidogo, ukiruka, utagundua ya kwamba kuna watu wanaitwa mamajusi. Mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya tangu ilipoonekana ile juu nyota. Akawapeleka Bethlehemu akisema, shika njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkisha kumwona mletee habari, ili nami niende nimsujudu.
Nisiendelee, utaendelea kwa hiyo aya. Wacha niweke sasa mambo bayana, ama niseme hivi, niweke mambo clear. Kwanza, Yesu anapozaliwa, hivyo mfululizo wa maneno, malaika hajaenda kuwakuta waandishi na Mafarisayo waliosoma unabii ya Kiisraeli ya maandiko matakatifu ya Agano la Kale, hakwenda kuwaona. Alikuta wafugaji. Wafugaji ni kina nani? Unaposoma kitabu cha Yohana 10, Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema, kwa sababu anapoambia wana wa Israeli mimi ni mchungaji mwema, ni kwa sababu wachungaji wa Israeli hakuwa mtu wa nyumbani, alikuwa ni mtu wa kuajiriwa. Ndio Yesu anaposema mimi ndiye mchungaji mwema, anasema si kama wachungaji wa mshahara ambao kondoo si wake, na mnyama akikuja wanakimbia kwa sababu kondoo si mali yake. Yesu anapokuja Israeli anawaambia Israeli, nyinyi ni kondoo na mimi ndio mchungaji mwema. Anawaambia nyinyi wa Israeli mmekuwa mkiajiri wafugaji, na kondoo akivamiwa wanatoroka, lakini sasa mimi ndio mchungaji mwema. Ni kumaanisha nini? Wachungaji makondeni walikuwa ni watu wa mshahara. Mmeshika hiyo? Ni watu hawakuwa wanajua mila na desturi ya Kiisraeli, ni wale wamechukuliwa wanalipwa mshahara kuchunga kondoo makondeni. Kwa hivyo Mungu hakuwapatia wana wa Israeli walio na ujuzi taarifa ya kuzaliwa kwa Yesu. Aliwapatia wachungaji ambao walikuwa wajinga, hawajaenda shule, hawajaenda elimu ya Kiisraeli. Kivipi? Hata walipotokewa na malaika walishangaa, wakasuka, hii ni mambo gani? Wakapashwa taarifa zifuatazo: kumezaliwa mtoto mfalme ambaye atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Ehe, inatuhusu nini? Wale watu wote hawajashangilia, wakaambiwa nendeni mumuone, tutajuaje? Malaika still anawaambia mtampata amelazwa katika sio nyumba, hori la ng'ombe. Kwa hivyo point number 1, ingelitokea katika Israeli wapatiwe wale walioona unabii, waambiwe ndio hiyo Yesu amezaliwa leo, wangesherehekea birthday. Ikabidi watu wachungaji wasio na elimu, wasio na ujuzi wa kiungu wapatiwe, kwa sababu hawataandika tarehe, hawataandika ripoti yoyote. Biblia katika Luka 2, wale watu walikuja wakamwona Yesu amelazwa katika hori ya ng'ombe na wakarudi makondeni. Hawakufanya chochote, hawakuwasherehekea, hadithi yao inaishia hapo, story kuisha. Baada ya hiyo kuna watu kutoka mashariki wanaitwa mamajusi. Watu kutoka mashariki, kwa taarifa yenu, ni watu wa Arabu, si Wayahudi, ni watu wa Arabu, merchants, wafanyabiashara. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo unampata Yusufu anapouzwa na ndugu zake. Watu kutoka mashariki, Waarabu, wafanyabiashara ndio walimnunua wakitoka Uarabuni wakipita Israeli ndio wafike Misri kwenda kufanya biashara ya uvumba, ya manukato. Wakachukua Yusufu wakamnunua wakamuuza Misri. Hawa watu wakitoka mashariki, kwa sababu walikuwa na ujuzi wa nyota, hawakuwa wanaabudu Mungu, ni watu wa kuabudu sayari. Hata leo hii taarifa mpya, Waarabu bado wanaabudu sayari. Ndiposa mwezi unapofika hatua nyingine, ukianza kutokea, wanatangaza ni mwezi wa kufunga, unaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inawakilishwa na crescent moon. And that is why katika manyumba zao za kuabudu utapata kuna nini? Crescent moon. Na sisi nyumba zetu za kuabudu tunaabudu Mungu ambaye amemtoa Yesu akasulubiwa, tunawakilishwa na msalaba. Taarifa hiyo inasema basi hawa mamajusi walipoona nyota ambao wamekuwa wakiabudu kumetokea sign, wakajua ya kwamba katika Israeli kuna kitu kimefanyika. Hao mamajusi wafanyibiashara, si Waisraeli, wakaleta zile manukato wanaziuza Misri, wakapitia Israeli, wakaangalia, wakakuta ni mfalme.
Na kama ni mfalme wa Israeli, si mwokozi kwao, ni mfalme. Kama hii kitu imetokea na mfalme amezaliwa, ai, huyu mfalme atakuwa mkubwa duniani, mpaka nyota zinaonekana, nyota zenye tunaziabudu zinaonekana. Wakampea zawadi, wakampea lulu, wakampea uvumba, wakampea manemane. Unasikia siku hizi Wakristo wanahubiri Yesu alipozaliwa watu walimletea lulu. Lulu ni watu gani? Ni Waarabu, si Wakristo. Waefeso 2:20, mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Swali, Yesu ulipozaliwa ulisherekea hata siku moja birthday yako? Hakuna. Usiulize hiyo haya. Je, mitume mlisherekea birthday yake hata mmoja? Hakuna. Je, manabii ambao tumejengwa juu yake saa hizi kama kanisa, mlisherekea birthday? Hakuna. Hakuna. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kitabu cha Mathayo 2 ambayo tumesoma. Siku za Augustus, siku za mfalme anaitwa Augustus, kulitokea census ya kwanza duniani. Warumi walikuwa wanatawala dunia kama ufalme wa nne wa dunia. Kwa sababu Warumi walikuwa wanatawala, hata kalenda tulio nayo sasa sisi ambao tuko chini ya himaya ya mnyama wa nne, sasa pembe ndogo, kalenda yetu ni ya Kirumi. Kwa wale wasomi, mjue kalenda tunayotumia saa hizi ni Warumi. Wao ndio walianza census ya kwanza, lakini ukienda katika historia ya Kirumi uwaulize hiyo history ama hiyo census ambayo mlifanya, si Yesu alizaliwa hiyo wakati? So kama Yesu alizaliwa kwa wakati, si mtuambie tarehe? Watakuambia hivi, na ninanukuu, Jesus was born between 0 and 4 AD. Tuko pamoja wataalamu, wasomi, tuko pamoja? Jesus was born between 0 and 4 AD. Yesu alizaliwa kati ya mwaka 0 mpaka mwaka wa 4 baada ya Kristo. Ukajiuliza, yani Warumi na nyinyi ndio mnajua sensa, si mungeenda vitabu mtuangalie sensa ilifanyika lini tujue siku Yesu alizaliwa? Wataalamu wanakuambia hata sisi tulipoangalia katika diaries na calendars na history zetu tuligundua ya kwamba wakati Augustus Caesar akitawala ilikuwa ni between 0 na 4. So hatujui kabisa census ilikuwa ni wakati gani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kuficha. Imagine yule ambaye Yesu alizaliwa kwa wakati wake na ako na historia kamili, anakuambia ni between 0 na 4, miaka ile katikati hapo. Wewe ulitoa wapi miaka? Wacha hata mwaka, mpaka tarehe, mpaka saa, ati Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba saa 6 ya usiku. Hiyo ulitoa wapi? Na wenye walikuwa pale mpaka wako na census, mpaka iko kwa history, wanaweka tu bracket ya miaka 4 katikati. Wewe ukatokaje na tarehe? Something wrong. Point ya mwisho, point ya mwisho. Christmas huandamanishwa na vitu vifuatavyo. 1, Christmas tree, mti wa Krismasi. 2, Father Christmas ama Santa Claus. Ujiulize, who is Santa Claus? Santa Claus ni jina la Kilatini. Santa ni jina la Kilatini linalomaanisha saint. So ni Saint Claus. Who was Saint Claus? Alikuwa ni father wa Kikatoliki. Nikisema baba mtaelewa. Father wa Kikatoliki alikuwa anaitwa Saint Claus. Nisieleze historia maana haituhusu. Kitu nataka kukwambia ni kwamba hizo zote ni baadhi ya ibada ya sanamu zimeletwa, na ukitaka kujua Christmas haina uhusiano na Ukristo ni hivi: tunapotangaza leo injili pale town, watu wachache watakuja. Tukitangaza sabato ya leo ni kwamba ni siku ya Bwana, watu wachache wataabudu. Lakini tukitangaza Christmas, walevi, washerati, wazinzi, Waarabu, Wachina wanajua ni Kristo. Kama wanapenda Yesu, Kwa sababu ya Christmas, wapende Sabato kwa sababu ya ye. Lakini ukitaka kujua hiyo vitu ni tofauti, Yesu ambaye ni wa Sabato hapendwi, lakini Yesu wa Klaus anafuatwa. So kwa hivyo baada ya maneno yote kuonyesha kwamba Christmas haina uhusiano na Yesu na zawadi, kupeana zawadi haina uhusiano na Yesu, ilikuwa ni swala la ya Waarabu, na ya kwamba Yesu kuzaliwa kwake walioijua ni wafugaji, hakuna msomi aliyejua. Baada ya kujua hiyo yote, so what? Waefeso 4:17. Tumalize hiyo, tuende topic ya leo haraka. Waefeso 4:17. Usiseme ati nilikuwa ni mahubiri, hiyo nilikuwa ni point of reference. Nitajua na nimejua leo. Waefeso 4:17, nilikwambia usitaandike, nitasoma. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Tangu sasa kanisa la Voi Central tusienende kama mataifa tukifuata ubatili wa uabudu sanamu. Mwisho wa kunukuu. Twende kwa ibada ya leo. Nimesema Yesu nguvu ya Mungu. Mgeukie tu rafiki yako. Unajua hiyo ilikuwa ya Christmas imepita na Christmas imekufa na imezikwa. Voi Central tumeizika, leo imeisha. Sasa mwambie jirani yako, leo ndio siku. Leo ndio siku. Hajakuuliza ni siku ya nini, mwambie kukutana na nguvu ya Yesu. Leo ndio siku ya kukutana na nguvu ya Yesu. Mwambie tu leo ni siku ya kukutana na nguvu ya Yesu.
Leo ndio siku ya kukutana na Yesu.
Waimbaji wameimba wimbo mzuri sana kwamba tumepewa na mamlaka na nani? Na Bwana. Hiyo mamlaka leo hii ndio tunataka kuipokea. Isiwe tu kwamba waimbaji ndio wameshapokea mamlaka hayo, bali hata na sisi tutapokea mamlaka hayo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza tutaanzia pale 1:23 na 24 inasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Hujasikia hiyo? Wacha ni tafsiri. Wayahudi ni watu wa dini, Wayunani watu wa mataifa. Haijaeleweka. Wayahudi ni Wakristo, Wayunani Waislamu. Iko karibu kueleweka? Haijaingia, si ndio? Sasa wacha ingie hivi. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyefanyiwa nini? Si aliyezaliwa. Tuachane na hiyo, hakuna sherehe ya kuzaliwa. Tunamhubiri Kristo aliyekufa kwa kusulubiwa, ambaye kwa Wakristo wa huko nje wanaposikia tusherehekee Christmas, kwao ni nini? Ni kikwazo. Na kwa Wayunani, wale wenzetu wa jana, Waarabu hawa, wanaona ni upuzi tunapoongea juu ya msalaba. Bali kwa sisi tunaoitwa sasa, ambao ni kanisa la masalio, kwa Wayahudi na kwa Yunani pia, wao wakikubali Kristo huyu ambaye alikufa msalabani ni nguvu ya Mungu. Hapo sasa ndio tuko nguvu ya Mungu. Huenda tumekuwa tukiongea juu ya nguvu ya Mungu, unaisikia kwa wengine. Nataka leo tuisikie, uisikie tu wewe mwenyewe hiyo nguvu ya Mungu. Sasa nataka tuende pamoja. Ulimwengu huu una changamoto. Ulimwengu huu una changamoto. Unapoangalia katika maisha, kuna changamoto nyingi sana. Ya kwanza ikiwa ni mafundisho ya uongo, mojawapo si ndiyo Christmas. Ya pili, wale mnaandika katika Facebook RIP, ati fulani alikufa RI, mafundisho ya uongo hizo tu, manabii wa uongo, hizo ni changamoto za maisha. Magonjwa yasiyoponyeka, ati umeenda daktari umekwambia kwamba hii haiwezi kuponywa, hiyo ni changamoto.
Ati huo kuna mwingine anasema kabarini tu kakikuja hivi, hii mapua yangu hii kifua changu tu kinaanza. Nani alikwambia ugonjwa ni wako? Hizo ni changamoto. Kuna uchawi, kuna uchawi na kuna ushirikina. Jana tulikuwa tunaongea na ndugu mmoja anaitwa Kambito, alikuwa ananiambia mahali anafanya kazi, ana challenge sana kwa watu. Umepika sima yako jamaa pale, umetoka nje kidogo kuangalia kitu, wewe ni wewe peke yako kwa nyumba, unapata sima imejaa mchanga juu. Umepika mboga, umepakua, umeweka hapo, unataka kunawa mkono pande hii kwa sink, ukigeuka mboga ziko chini, mchangarawe zimejaa. Ushirikina. Umeenda kulala kidogo, ndio unaanza kusikia mabati dang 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 dang, unasikia tu dang dang. Sasa ukiangalia ni kapaka, kwani paka inakanyaga na capital letters. Uchawi, ushirikina, hizo ni changamoto. Hali ngumu ya kisiasa, sijui wengine wakasema ilikuwa kieleweke, mara ikakuwa tanga tanga, ikapitwa na wakati, ikakuja sijui bibi bibi ama ni bwana, yote ikapita. Msiniambie mi kwanza nachukia siasa kwa moyo wangu wote. Sasa siasa, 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 mpaka Wakristo wako karibu kuwa tempted waniulize na sitajibu. Wako karibu tempted kuniuliza, sasa ndugu, unasema tupige, tukubali hii BBI ama tusikubali? Kubali Yesu Kristo. Changamoto hizo za kisiasa mpaka unashindwa, uko katikati, una wave, uko karibu hata kubebwa, mpaka unasikia mtu anasema fulani ninamchukia, alikuja akakupiga, akapiga mke wako, ama alikupiga bwana yako, ama alikunyang'anya mume wa mama, ati fulani namchukia. Hiyo ni siasa, changamoto za kisiasa. Alafu changamoto ya mwisho, kupungukiwa na imani. Mpaka Wakristo tumeanza kupoa. Nilipoona mvua asubuhi, nikaanza kujua leo kichungi inakuja. Kawimbo kengine niliimba zamani ikaanza kuja kwa moyo. Chekecheo kinakuja, ni kichungi chake Bwana, wenye dini bila Yesu watatozwa jehanamu. Kichungi sasa inakuja, chekecheo wa unapepetwa sasa hivi, kamvua kakikuja, sababu imani imepunguka, siendi kanisani. Hata usemi Mungu nyamazisha mvua tuende kanisani, nasema Mungu tunakushukuru kwa mvua na sababu uliotupatia ni starehe. Usingizi. Shida, changamoto ya imani inabebwa mpaka kanisani. Au kulala nyumbani, unakuja unalala. Kama unalala sema amina, amina. Hizo ni changamoto ninaongea juu yake sasa. Je, wakati kuna changamoto kama hiyo, suluhisho ni nini? Suluhisho ya changamoto ni nini? Wakolosai 3:11. Kama wewe ni wa kuandika, kama andika. Kama wewe ni wa kusikiza, sikiza. Kama wewe ni wa kusoma, soma. Kama wewe ni wa kulala, changamoto hizo zinakuja. Mtu mmoja wa kanisa la Kijumapili tu akaniambia hivi, ndugu, ukiona unalala kanisani, ujue wewe na shetani hamuna uadui. Nikamuuliza, kwanza alikuwa mama, nikamuuliza mama, unamaanisha nini? Akaniambia, wakati mmekubaliana na shetani kufanya jambo, hakuna siku atakusumbua, atakuacha ukae starehe. Hey, nikamwambia sasa nitafanya nini? Mimi sijamwambia hata mimi ni Mwislamu, nikamwambia nitakafanya nini? Akaniambia kabla hujaenda kanisani, piga magoti chini, ambia Mungu nitawale fuli, usiruhusu shetani kutawala. Sikujua vizuri alimaanisha nini mpaka nilipokutana na kitabu cha Zaburi 127 aya ya 2. Tulisoma na marafiki zetu wengine jana mahali inasema Mungu humpa mpenzi wake usingizi, na bila shaka hawezi nipea usingizi nikisikiza neno lake. Kwa hivyo hiyo itatoka kwa nani? Kwa shetani. Nikajua okay, Mungu nipe usingizi, hiyo naomba usiku ninalala. Asubuhi Sabato naambia Mungu asante kwa sababu umenipa usingizi, iweke mpaka jioni, na usimruhusu shetani anipatie, kwa sababu wewe ndio unanipea peke yako. Inatoweka automatically. Naongea juu ya changamoto. Waefeso, samani, Wakolosai 3:11. Wakolosai 3:11 inasema hivi: hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, Mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo. Wacha ni pause kwanza iende ndani. Bali Kristo ni yote katika hamjasikia? Bali Kristo kwaya, bali Kristo ni yote katika Kristo hawajajibu, labda upande wa mitambo mtajibu vizuri. Bali Kristo ni yote katika, mko karibu kujibu congregation. Bali Kristo ni yote katika.
Yote.
Shida ni kwamba ninaposema ni yote katika yote, tuko na yote fulani, tuko na yote fulani, kila mtu ako na yote fulani. Mimi yote ni kila kitu. Imagine hata kuvaa kiatu ndio initoshe. Kristo ni yeye katika yeye. Ninapoenda kununua vitu katika duka, Kristo ni yote katika. Wakati mwingine nitumie tu mfano ya ujinga tu. Wakati mwingine unaenda kwa duka ama canteen, unataka kwenda kununua kitu, unaambiwa imeisha, na labda the next shop ni mbali. Sasa unaanza kusafiri ukienda mbali ukitafuta hicho kitu na una give up, ama unasema nitaenda kutafuta baadaye. Lakini unaposema Kristo ni yote katika yote, enda jaribu hii. Kuna Waislamu wengine niliwaambia pale prison, nikaambia huenda siku nyingi mmekuwa mkihubiriwa hapa, mnasema Wakristo wanatuchokesha. Nikaambia fanya hivi, umewahi omba kivyako, hujawahi toka hapa ndani, hebu fanya hivi, nong'oneza ukiwa umelala hapo kuona, umwambie Yesu, niliwahi jaribu zingine, wacha nikujaribu leo tu, leo tu nione kama itawezekana. Nikaambia mjaribu tu, usiambie mtu, angalia ukuta na mwambie Yesu, niokoe leo hapa, nitoe leo hapa, nione kama wewe ni wa kweli. Walitoka, walijaribu tu hivyo, wakafanya nini? Wakatoka, tukakutana nao. Nikaambia mtu ukikutana na hata usiulize, kama taja tu rafiki yangu, nitakutuka nijue huyo jamaa alitoka huko. Wengine tumepatana town, hata kupatana pale kwa Kioko. Nasema nini? Enda jaribu leo unapoenda kununua vitu, unaambia Yesu, nataka chumvi, sukari, majani na kadhalika. Upanga list yako, mwambie Yesu, naenda kununua hizi. Unapoenda tu hivi, hata kama zilikuwa zimeisha, mwenye duka atakapoangalia hivi atakuta hiyo ya mwisho ndio ilikuwa, anakuambia ai, hata niko na sukari tu ndio ilikuwa kile ya mwisho. Unaambia ake asante, leta ndio hiyo ndio nilikuwa nangojea. Si uende ujaribu kwa vitu vidogo. Nasema Yesu ni yote katika. Hivi karibuni tutafungua shule, najua wengine hawana fees, hata hujapata njia ya kwenda. Nataka ujaribu hili. Yesu ni yote katika.
Yote.
Haijalishi wewe ni mwanamke ama wewe ni mwana Kuna vitu vimesemekana hizi ni za wanaume na ikasemekana hizi ni za wanawake.
mume.
Oh, huwezi fanya biashara hii, hii ni ya wanaume. Kina mama, endeni mjaribu. Nasema uende ujaribu na useme Yesu ni yote katika yote. Watu wa boda niongee na nyinyi sasa. Nataka leo hii uende waambie Mungu nashukuru kwa sababu nimejua wewe ni yote katika. Enda lala kwa nyumba, hata kama uko na duka, enda lala, acha kwenda kufungua jioni, enda starehe. Ambia Mungu nimeshukuru, nimejua wewe ni yote katika yote. Amka asubuhi, enda fungua biashara yako, anza na boda boda yako. Hata usinipigie ama unitumie message uniambie ilikuwa ni ukweli. Piga magoti ambie Yesu ni ukweli, kwa sababu utachangaa. Edna, enda fungua kesho duka, mwambie Yesu nimeshukuru kwa sababu wewe ni yote katika yote. Baada ya siku, kesho asubuhi, Monday asubuhi kimbia ulete stock nyingine, maana itaisha, kwa sababu Yesu ni yote katika. Nimeongea na mfanyabiashara, vitu zimekaa sokoni, kuna vitu ambazo zinataka kuoza, acha kutupa. Kama imeoza tupa, kama haijaoza maana haitaoza leo. Leo ni Sabato, haiwezi oza. Ikifika leo jioni, enda lala. Kesho asubuhi enda uza na uanze kuitisha stock. Hata Jose ataleta stock, si ndio? Enda itisha, kwa sababu Yesu ni yote katika. Najua shida hatutaki kuweka Yesu, tunataka kuweka Yesu kwa dini. Nimeleta leo mtazamo mpya. Yesu hakaagi kwa dini. Ati tunataka masuala ya kiroho. Yesu wewe ni yote katika. Nani alikwambia? Hata unapoishi, unapolala, unapoamka, unapoenda kwa bathroom, Yesu ni yote Katika Wafilipi 2:9. Yote kwa nini? Wafilipi 2:9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hapo sasa, baada ya Yesu kunyenyekea kwa Mungu, Yesu akaadhimishwa na Mungu akapatiwa jina lipitalo majina yote. Shetani hataki kujua unabeba Biblia ngapi ukija kanisani. Shetani hataki kujua unashika sabato aje. Shetani hataki kujua unatoa sadaka milioni ngapi, ama ulitoa mchango ngapi kanisani, ama ulifanya nini ama haukufanya nini. Shetani anataka kujua kama uko na silaha ama hauna. Anakuja anakuangalia, anakuta mfuko umenona, unabeba zaka nyingi, unabeba mchango wa kanisani nyingi, unabeba ukarimu mingi, unabeba chakula cha kuchakulisha marafiki kanisani, ulikuja mapema kanisani hata hukuchelewa, hata unashika sabato. Anaketi starehe, anasema do not disturb him or her, kwa sababu hauna shida. Lakini shetani akikuangalia hivi, anaona Yesu, anaona Yesu, uko na jina la Yesu, hapo anajua uko na nguvu. Sio unataja, uko naye ndani yako. Hata kukaa karibu na wewe shetani hatakaa. Unapomweka Yesu ndani yako, nguvu ya Mungu, hata shetani kukaa hakai. Watu wengi tumesumbuliwa na shetani, anakuja alafu anakuegemea, anakalia kwa kichwa, unasikia unasema kichwa yangu nikiketi sana nasikia kizito. Si itakuwa kizito kwa nini? Si anakalia, atakuegemea, aekelee mkono, akichoka akuekelee na mguu yote, ukiekelea kichwa na mkono yote na ni mtu na ni shetani nzima, si utasikia hata umechoka mpaka unainamisha kichwa, kwisha wewe. Lakini unapokuwa na jina lipitalo majina yote, usiogope chochote. Kwani unadhani hata mimi sivamiwi? Wakati mwingine ninakaa hivi kwa nyumba na wanatime kabisa, saa ile niko karibu kulala, ninasoma lesoni, ninasoma Biblia kidogo, nataka kulala, nimeomba, nataka kulala. Mapaka wanakuja papa papa, hata wanakuja wanajifanya wao ni jasiri. Hata siombi, si niko na silaha, ni ya nini niombe? Nasema hapo mumefika, stop. Hakuna njia hapa kwa hii mabati. Rudini na msiwae na msirudie tena kupita hapa kwa jina la Yesu. Unasikia pa pa pa, alafu unasikia ta ta, unasikia ta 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 ta, imeisha. Imeenda wapi? Uko na silaha hata wewe hapo. Kuna watu ambao wao wanataka kubebewa Yesu. Washiriki unataka kubebewa Yesu. Oh, Isaia niko na shida. Isaia njoo kikimbia. Imefika wakati kutambua hata mimi niko na silaha. Yesu akasema mkiwa na imani ndogo ndogo, pengine haradali hamjui, wacha mimi niweke ndogo kidogo. Mkiwa na ndogo saizi ya tembe ya mahindi, si hapo inakaa afadhali kama tembe ya mahindi hivi, hindi moja, utaambia utaomba? Hapana, amesema mtauambia mlima huu fanya nini? Ng'oka na upandike bahari na itaondoka. Inahitaji tu uamini kidogo na utaambia vitu. Wakati mwingine hata si wa kuomba. Hamjambo, pengine napiga kelele. Nasema hivi, kuna wakati mwingine hata haitakulazimu kuomba, you have to command. Ufanye nini? Amrisha, amrisha mlima, ng'oka, ng'oka, toka na uende. Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno, yani kuongea, au kwa tendo ama activity, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Baba kwa yeye. Kuna maombi ambayo mimi sipendi, hiyo sipendi kabisa. Hata wakati wengine kazini watu wanaomba hivyo. My friend, sitasema amina, hiyo sikudanganyi. Hata kama nimefunga macho na usemie maombi yote, useme kabisa, Baba ulioziumba mbingu na nchi, wewe ni Ebeneza, useme hiyo mambo yote, umalizie hapa. Maana hayo yote tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sitasema amina, nisikize. Usiseme Jona ameanguka. Sio tasema amina, hiyo upeleke kwa ubatizo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, pelekea ubatizo.
Wachieni pasta. Lakini sisi tumeambiwa kwa neno au kwa tendo, mfanyalo lolote fanyeni kwa jina la Yesu. Mbona usitumie silaha? Tumia silaha uliopewa kwa jina la Yesu Kristo. Pap, mambo yote yanamalizika. Usitumie mambo madoido madoido, tumia jina la nani? La Yesu Kristo. Hakuna jina lingine linalopita hili jina. Tumia jina la Yesu Kristo. Mwingine ataomba, aombe vizuri, aseme maana tumeomba kwa jina lako. Nani? Pastor, elder, kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Wacha niwapatie tu mfano halisi, mfano hai, ambapo baada ya kujua mfano huu vile ilienda utakuwa umeridhika. Na baada ya kutoa mfano, huenda nikamalizia hapo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Unaposoma Matendo ya Mitume 3, kuna mtu mmoja anaitwa Petro na mwenzake wanaitwa Yohana. Hawa marafiki wawili walikuwa wanaenda wakati wa maombi kanisani. Tangazo maalum, lazima uwe na muda wako wa kuendaga kanisani wakati wa maombi. Na nimearifiwa katika kanisa letu hili ya kwamba kuna masaa za maombi. Wednesday saa 11 jioni na Friday saa 11 jioni na kwaya saa lini? Thursday saa 11 jioni. Haya ni watu wanakusanyika hapa masaa ya maombi. Katika hizo masaa yote nimetaja ya Friday, Thursday na Wednesday. Kuna pia saa 11 asubuhi hapo watu wanakusanyika masaa ya maombi. Hata wazee hukusanyika Jumapili hapa asubuhi saa 12 masaa ya asubuhi. Hiyo ni masaa ya maombi na siko hapo. Nasema hivi, Yohana na Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume 3:3 mpaka 7. Wacha tu nisome mstari wa 3. Mtu huyo akamwona Petro na Yohana wanaingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Huyo ni mtu ambaye alikuwa kiwete hapo nje tu, alikuwa anamweka hapo nje ya kanisani. Sijui leo hii kukikuja mtu atakuwa akiwekwa kila siku saba hapo nje, au akiomba sadaka mkiingia kanisani. Niko very sure washemasi na wazee wa kanisa watachukua huyo mtu wamtume huko mbali, waambie hapa sio omba omba. Kama uingii kanisani enda tauni ukaombe ombe. Mstari wa 4, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nimalizie mstari wa 7 usikie utamu vizuri. Akashika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Nasema nini? Yesu huyu ametupatia nguvu. Wacha niweke kwa lugha ya waimbaji. Yesu huyu ametupatia mamlaka makubwa. Hata kama hauna kitu cha kumpatia yule, si uko na kitu kimoja kinaitwa jina la Yesu. Uko na power, simama. Nakumbuka nikiambia huyu ndugu, kuna jamaa moja amebebeshwa mizigo, sijui kama umemuona, usinijibu. Niliambia huyu ndugu kuna jamaa moja anabebeshwa mizigo sana, si muuzaji, hauzi, lakini amebebeshwa mizigo, mizigo, hakuna siku anaweka chini. Nikamwambia ukimpata siku moja akibebeshwa hiyo mizigo, mwambie tua mizigo hizo za shetani na usizibebe tena. Natumai siku moja utampata na umwambie hivyo, na hata haibeba. Hata ukikutana na huyo mwenda wazimu anabebaga, mwambie siku za kubeba zimekwisha. Katika jina la Yesu Kristo ziachie na zitatoweka. Shida ni kwamba utaanza kusema na nikisema na isifanyike. Kwani ndugu ni wewe? Ni Yesu Kristo ndiye anafanya. Ani si wewe, ni Yesu ndiye anafanya. Wewe sema na uende. Mwenye ataibika si wewe, ni mwenye alisema amepata mamlaka yote. Lakini unaweza pata wenzetu kule Waislamu wanaweza kuja wakakushawishi na wakakutia doubt. Oh, Mbona mnasema nyinyi wa Kristo hamjawahi hata fanya chochote? Kwanza nyinyi wa SDA hamna miracles. Usije ukapumbazwa, sisi hatuna miracles. Wacha niwatangazie, sisi hatuna miracles, lakini Yesu wetu, lakini nani? Yesu wetu ndiye ako na miracles. Jaribu leo Yesu, hata mtumie uone. Unaposoma katika Korani 8:8, sitasoma hiyo sababu sina haja naye, nitaeleza tu kile inasema. 8 mstari wa kwanza na wa pili. Kipofu alipoletwa kwa Muhammad, hiyo hata nasema, unajua naonaga watu wengine wanasema alafu ameweka microphone chini, yangu siweki kwa sababu ninanukuu kile kimeandikwa. Na mtu akileta challenge, nilikuwa ninaogopa kitambo, siku hizi siogopi. Unaleta challenge ya vitabu tunavisoma. Katika 8, Quran 8:1 na 2, Muhammad alipoletewa kipofu, Quran inasema alikunja uso na akakasirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuweza kumponya na hakuwa na nguvu ya kumponya. Lakini sisi unapoletewa chochote kama hicho, usiwe na hofu, furahi, kwa sababu Yesu kudhihirika katika mtu huyo. Ndiposa 8 Yesu mwenyewe anatangaza akisema, Yesu akaja kwao akasema nao na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anatangaza amepewa mamlaka yote, ilhali Muhammad anaposema mimi sina nguvu, anakasirika anapoletewa kipofu. Korani 46:9, andika tu, ukipatana hicho kitabu utakisoma. Anasema mimi, Muhammad anasema mimi si chochote miongoni mwa ndugu. Anasema mimi si chochote ila muonyaji tu. Yaani anatangaza mimi si chochote, sina chochote, sina nguvu, mimi si chochote. Usije ukaambiwa siku moja atuachana na Yesu. Yesu ni kila kitu, yote katika yote. Na Muhammad anasema yeye si kitu. 46 hiyo Korani aya yake ya 9. Lakini ukumbuke Wakolosai 3:11 amesema hapo hapana Myahudi wala Myunani, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo. Imesikia? Bali Kristo ni yote katika yote. Wacha turudi pale Mhubiri, Matendo ya Mitume tumalizie hiyo kisa. Petro na Yohana wakaenda wakampata yule mtu wakamwambia, hatuna chochote tutakupatia, kwa jina la Yesu Kristo inuka na uende. Biblia inaniambia yule mtu akaruka na akawafuata akiingia ndani ya hekalu. Swali, kwani watu wote walikuwa wanakuja kuomba kwa ile hekalu ambapo kina Yohana na Petro hakukuwa na mtu anaumwa na kichwa? Kwani hakukuwa na mtu alikuwa na malaria? Kwani hakukuwa na mtu alikuwa anaumwa na mgongo ama na shida ya tumbo? Kwaya, mnadhani ya kwamba kwa ile hekalu hakukuwa na mtu alikuwa na mtu mgonjwa kwao?
Walikuwa.
Lakini hawakupona. Lakini huyu mtu tu alikuwa hapo nje, alipopatiwa jina la Yesu alipona. Tangazo. Tulisema ambia rafiki yako leo ni siku ya kukutana na nguvu ya Yesu. Sasa umejitayarisha kukutana na nguvu hiyo? Ndio. Lakini kuna baadhi ya watu leo wanapokutana na nguvu hiyo, kuna wengine hawatakutana because uko na mzaha. Huyu jamaa sasa anatufunza nini leo? Ulikuwa labda unalala ukifundishwa, ama wewe uko na maneno yako, mimi sijui. Lakini kuna watu watakaoruka leo hii, waruke wakisema wamekutana na nguvu ya Yesu. So wacha nimalizie sura ya 4. Kwa hiyo hiyo hadithi tu, Matendo ya Mitume 4, nitasoma aya ya 7, 8, 9 na 10. Biblia inasema hivi: walipowaweka katikati, wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina gani Ninyi mmefanya haya. Yaani kutenda miujiza kwa Petro na Yohana ilikwaza mpaka wazee wa kanisa. Kuna wakati mwingine wazee tunapoanza kuanza maombi, kuna wakati mwingine mtaona tunawaweka nje kidogo pembeni, msistuke, kwa sababu hatutaki tuwakwaze. Sawa sawa. Wale wana wa Israeli wakuu wa dini kwazwa, wakashika wale wa jamaa wakawapeleka kwa baraza ya kanisa. Hii vitu mnafanya fanya hapa hatujaiona katika kanisa la SDA, mlitoa wapi? Mstari wa 8, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. 9, kama tukiulizwa leo habari ya jambo njema alilofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. 10, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali akiwa mzima mbele yenu. Tangazo sasa, nani anahisi ya kwamba ako na shida na anataka kukutana na huyu Yesu kumpelekea, si Jona, anataka kumpelekea wewe binafsi, kwa sababu sio kwa jina la Yesu wa Krismasi, bali ni kwa jina la Yesu Kristo aliyesulubishwa akafufuliwa na Mungu. Unataka huyo akuponye kwa mkono, ishara ya mkono. Uko na shida hapo hapo wewe binafsi, na unataka Yesu akutane na shida hiyo, fursa yako ya kukutana na Yesu huyu. Naomba mkono juu, naomba mkono usalie tu juu. Sasa jambo la pili, kuna mtu mgonjwa nyumbani, kuna mtu mgonjwa nyumbani hapa Voi, Ushago, Ulaya. Kuna mtu unayejua familia yako ambaye ni mgonjwa, ni mgonjwa na amekuwa akisumbuka na ameambiwa ripoti hiyo na daktari, hata ugonjwa wake ni mbaya, uwe ni wa kansa, uwe ni wa ukimwi. Nataka leo hii Yesu akutane na yeye, hiyo ugonjwa ambao unamsumbua. Sasa wewe ambao unataka kuwakilisha huyo, kama sijasema mikono iwekwe chini, unless kama umepona mkono urudi chini. Kama kuna mtu unamwakilisha na pia ulikuwa na yako, simama wewe. Yule unayewakilisha tu kwa ajili ya kuwakilisha aliye mbali, simama. Lakini wengine waendelee kuweka mkono. Na kama unawakilisha mtu aliye mbali na umesimama pia uko na shida yako, utasimama pia na bado mkono uko juu kwa ajili yako wewe binafsi. Na ngoja mtu anayewakilisha mtu aliye mbali. Na kama pia unawakilisha pia na mkono wako usalie juu, usalie juu. Nitaita wito wa tatu baada ya kumaliza hii. Nitaita wito wa tatu baada ya kumaliza hii. Kwa walioinua mkono, weka, anza kuomba. Sasa ni kuanza kuomba. Nataka ufunge macho sasa. Funga macho. Ukiwa umefunga macho, nataka uambie Mungu hiyo shida, kama ni kichwa, kama ni mgongo, utamke tu maneno mawili au matatu. Wewe kichwa, wewe mgongo. Ukiwa umefunga macho, tamka hivi: wewe kichwa, wewe mgongo, tamka hiyo shida na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achana na mimi. Na ukisikia umepona, weka mkono chini. Ukisikia imeisha, weka mkono chini. Hiyo ni jambo la sekunde moja, si mbili. Yesu anaweza. Ambia ugonjwa huo, wewe tumbo umekuwa ukinisumbua, wewe homa, wewe allergy umekuwa ukinisumbua, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achana na mimi kwa jina la Yesu. Naishia hapo. Ukisikia imeisha, weka mkono chini, weka mkono chini ikiisha. Baba, Bwana wa majeshi, nakushukuru kwa nguvu hii inayoingia sasa kila mmoja wetu ikitenda kazi. Tazama, tulikuwa tumeinua mikono tukiwa na shida na tumetamka ziachane nasi kwa jina la Yesu. Asante kwa maana umeshatenda.
Na yule baba anaye bado anasikia uvimbe, anayesikia uchungu kidogo, tunaamuru sasa Baba, kwa jina la Yesu imwachilie sasa. Leta uponyaji wa ajabu, na ugonjwa huu usimrudie dada huyu, usimrudie ndugu huyu tena maishani mwake, katika jina la Yesu. Baba, tunamleta pia yule ambaye amesimama kwa sababu ya mtu ambaye ni mgonjwa, hayuko hapa kanisani, huenda saa hizi yuko pale hospitalini, huenda saa hizi yuko hospitali za mbali, hata nje ya nchi, nje ya nchi. Baba, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni mtoto, tuma mkono wako wa uponyaji masaa haya ya mchana. Na Baba, kwa kuamini umeshatenda, tunapoketi tunaamini umeshatenda. Jina lako litukuzwe, mwamba wa wokovu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Wito wa mwisho, wito wa mwisho. Kuna shida ambayo imekukabili, shida ambayo imekukabili, hujui ni shida gani. Mara unasikia leo ni kichwa, si kichwa, leo shingo, si shingo. Umemaliza hiyo shida ya kiuchumi na kuandama mpaka unashindwa, ama kuna mtu ananiangalia. Shida usiyoielewa, shida usiyoielewa. Simama, simama. Mungu anataka kushughulikia shida hiyo usiyoielewa. Ni shida tu ambayo hujui ni nini, na Mungu anataka kuikomesha shida hiyo leo. Simama kwa miguu yako tunapohitimisha kwa ombi la mwisho. Kuna shida ambayo imekusumbua, hujui ni nini, huelewi ni nini, lakini unataka Mungu akupatie ile Kiingereza tunaita breakthrough. Unataka Mungu akufungulie mwanzo mpya. Simama tunapomaliza na ombi. Simama tu kwa ile shida ambayo hujui ni nini, lakini unataka Mungu alikabili vile lilivyo. Kama kuna mtu kama huyo, simama. Na kama hakuna mtu ako na shida aina hiyo ya spesheli, sawa sawa, ninaomba wakiwa wamesimama hivyo, naomba napohitimisha maombi haya, naomba dada Edna, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, na ndugu Isaia, njoo hapa mbele. Tuhitimishe kwa kuambia Mungu shida hizi zisizoeleweka leo hii sio shida tutaielewa, bali shida zitaelewa kuna Mungu. Ningependa watumishi waombe sana jambo hilo, kisha nihitimishe kwa shukrani.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu na baishi milele, tena ni sana wakati mzuri aje mbele zako nikiwa ni shukrani, iliinua na kulisifu jina lako takatifu, kwa vile ni Bwana na kiongozi wetu. Masaa haya naja mbele zako, mwanzo ni kukushukuru kwa wema na fadhili zako, kwa uhai wa bure. Nashukuru kwa ajili ya mahubiri ambayo tupatie Baba, kuwa na imani Mfalme Jehova. Masaa haya naja mbele zako nikushukuru kwa ajili ya watumishi wako, kwa vile umetenda Mfalme Jehova. Duniani mna dhiki, lakini ulisema Baba tuweze kujipa moyo. Naja mbele zako Baba nikikushukuru kwa sababu najua umetenda Jehova. Baba, kuna hali kama hiyo ambayo ndugu ameweza kusema na wapendwa wameweza kusimama Baba. Unakaa mara unasikia vile, mara unasikia hivi. Baba, nahitaji breakthrough Mfalme, na imefanyika katika jina la Yesu Kristo. Wafungue Baba, wapatie imani na tujue Baba, wewe ndio mweza yote na unaweza na umetenda katika jina la Yesu Kristo. Hebu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika kila jambo, atuongoze katika kila njia Jehova Baba, na imani katika yote Baba ndio imeshinda kila kitu katika dunia hii tunaishi. Tunaenda kwa nasi na umetenda, ni kupitia katika jina tukufu, jina safi la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini.
Mungu wetu aliye juu mbinguni, twaja mbele zako. Shukrani na sifa ni zako. Kuna wenzetu ambao wamesimama, wako na shida ambazo hazieleweki. Mungu, shuka kutoka juu. Tunapokuita unashuka, tunapokulilia unatujibu. Saa hii tunakuomba Baba, hawa wenzetu shida ambazo wako nazo Baba waonekanie. Baba, shuka, guza hizo shida na ziweze kuisha katika jina lako. Shetani hana mamlaka yoyote katika maisha yetu. Wewe ndiye Mungu muumbaji, wewe ndiye unatawala maisha yetu. Tuomba ushuke, shida zote tumezikemea katika jina la Yesu. Baba, shuka na katika hizo shida zote ziishe, jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Ndio haya maombi tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, uliyenena katika Neno lako kasema, niiteni nami nitawaitikia, nanyi mtanitukuza. Asante kwa sababu umesikia shida hizi zote, wale ambao wameinua mikono mpaka umewaponya. Baba, wape nguvu kutoa ushuhuda huo. Baba, wape nguvu kushuhudia familia zao kwamba wewe ndiwe nguvu ya Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Waliosimama, asante Yesu, wanapopokea leo hii, tunapoenda kwa makuli ya mchana, wanapopokea wengine simu, wengine wanapokea SMS, wakiambiwa wapendwa wao wamekwisha pona. Jina lako lisifiwe Baba. Asante kwa sababu wengine watakapopiga wanaambiwa yule ambaye hakuwa anakula sasa amesimama na ameanza kukula na akaongea. Asante Yesu kwa sababu hata wao ambao wamesimama wakiwa na shida wasiozielewa, leo shida hizo zimeelewa ya kwamba wewe Yesu ni Mungu. Jitukuze sasa unapoziondoa, kama ulivyosema na Musa mtumishi wako ya kwamba majeshi hayo ya Farao mnayaona leo hayamtayaona leo tena milele. Shida hizi Baba, watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo hawataziona tena. Jina lako litukuzwe Baba, maana umetenda. Tupe nguvu ya kusherekea na kushuhudia na kurukaruka na kusema usifiwe kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.